Andaa na peni nimkaribishe mchungaji. Makofi kwa Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi.
Haleluya! Piga Yesu makofi mengi na vigelegele tena. Ongeza makofi tena. Bado, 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 haya makofi hayatoshi. Makofi hayatoshi hayo. Makofi hayatoshi. Piga kelele tena, sema amina. Piga kelele tena, sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Ongeza tena, sema amina. Ongeza tena makofi kwa Yesu aliye hai. Piga kelele wa mama, mko wapi? Piga kelele tena, sema amina. Haleluya. Haleluya. Tikisa mkono wa jirani yako. Sema leo ni leo. Shika mkono wa jirani yako tena, sema leo ni leo. Sema leo ni leo. Sema leo ni leo. Amen. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana wewe uliyeko hapa. Ni siku nzuri kabisa ambayo Mungu anakwenda kutenda mambo makubwa sana. Lakini kamati ile ya huduma ya uimbaji na injili HUI, Mungu awabariki kwa kuratibu makatibu wangu wale, Mungu awabariki sana. Lakini watu wote, wazee wa kanisa, mashemasi na viongozi wa idara na mafundi mitambo wetu, lakini wote ambao mmekuwepo tangu tulipoanza Ijumaa, nadhani mmemuona Mungu akitenda mambo makubwa. Tumekuwa na maombi ya siku 21, tunaomba kwa ajili ya uamsho binafsi. Tunaomba Mungu aturejeshe uamsho binafsi mahali ambapo hauko vizuri, mahali ambapo naona ukijipima kwenye mizani tofauti na zamani. Ndio maana tukamtaka Mungu na nguvu zake ili turejee kwenye viwango, kwa sababu uamsho maana yake ni kuamka, ni kurejesha kitu ambacho kimelala. Sema amen. Ni kupata uzima mpya tena. Ninaamini kabisa kuna uamsho kwa watu. Sema amen. Na nimepata shuhuda nyingi sana. Wako ambao walikuwa na shida na kusoma Biblia, anaweza kuchati masaa yote, anaweza kusikiliza movie masaa yote, lakini hawezi kuomba hata dakika 5. Lakini maombi haya yameamsha watu. Sema amen. Maombi haya yameleta uhai ndani ya watu, yameleta uzima ndani ya watu. Mpige Yesu makofi na vigelegele vingi. Haleluya. Tuliomba Mungu ainue vipawa. Wito wako ni nini? Kwa nini umeokoka? Mungu amekuokoa kwa sababu ana karama ameweka ndani yako, ana wito maalum ameweka ndani yako, na watu wataanza kujua wito wao. Sasa leo pia tutakwenda kuwa na ibada ya kusifu na kuabudu, na nikimaliza nitakwenda kuzindua rasmi. Wote tutaweka viti, tutapita hapa na mimi ndo nitaimba nyimbo zangu zile, na piga kinanda jiandae, nitaimba, nitaimbisha hapa, viti vyote viwe kule, na tutapita hapa wote, nitaimba, alafu nitaweka wakfu. Sasa tuanze uimbaji, sema amen. Na baadaye tutauwasha moto, na baadaye tutafanya maombezi. Kweli nikikwambia njoo hapa, acha ugoigoi hivi, yani unajisukuma kama konokono hivi. Njoo, lazima uheshimu. Umechoka, mlango uko wazi, nenda nyumbani. Huku tuko makini, tuko serious. Sema amina. Jamani, Yesu asifiwe sana. Unajua tunapozungumza uamsho lazima tulete maadili, watu ambao wanamheshimu Mungu. Kwamba mojawapo ya uamsho unaoleta kanisani ni mahali pa kupaheshimu. Kanisani sio kijiwe cha kuja kufanya mambo yako, ni mahali ambapo yuko mfalme wa falme. Kwa lazima kuwa na nidhamu, lazima kuwa kuna maadili. Jina la Bwana libarikiwe mno. Lazima tuogope. Sema amen. Ndio maana hata Yesu ukisoma Biblia, wale waliokuwa wanafanya biashara hekaluni aliwatandika fimbo, kwamba mmeifanya nyumba ya baba yangu kama nini, nyumba la wanyang'anyi, na akasema wivu wa nyumba yangu utanila. Kwa kanisani ni mahali pa kuogopa na kutetemeka, kwa sababu tunamwabudu mfalme wa wafalme, yuko juu ya yote, yuko juu ya wakuu wote. Sema amina. Funika macho yako. Baba Mungu, tuko mbele zako watoto wako, tumeimba, tumesifu, na wakati huu unatamani kusema na kila mmoja aliyoko hapa. Sema na mwanamke huyu na mwanaume huyu, yuko tayari kukusikia. Asante kwa kila mmoja Bwana. Pokea sifa na shukrani Mungu, najiweka mikononi mwako, kanitumie kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wako, kwa Yesu Kristo Mwokozi. Wote tuseme amina. Sema amen. Na Mungu amenipa ujumbe huu. Kichwa cha somo leo kiko kama ushauri.
Unasema usimwache Yesu wakati wa kujaribiwa. Andika ujumbe wa leo, usimwache Yesu wakati wa kujaribiwa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na ninapozungumza wakati wa kujaribiwa, kwa mtu aliyeokoka si kitu kigeni, anafahamu. Bwana asifiwe sana. Kitu kinachoitwa jaribu au mateso au changamoto au adha au dhoruba huwa ni sehemu ya maisha ya watu waliomwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na hasa wale ambao wamesimama vizuri na Mungu. Kujaribiwa hakuepukiki, kupita kwenye changamoto ni kawaida. Ndio maana Yesu akasema katika kitabu kile cha Yohana 16:33, anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Anasema jipeni moyo, sio upewe nini? Umesikia mama gani? Watu hawanipi moyo, hawanitii moyo, nijitie mwenyewe. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo katika jaribu au katika changamoto inayotukumba tuliokoka wengi ni kushindwa kuvuka na Mungu wakati wa kujaribiwa. Sema amen. Watu leo wamebaki historia, walitembea na Mungu, waliokoka vizuri, lakini waliporuhusiwa majaribu kwao, leo hii wako duniani. Kwa nini? Walimwacha Mungu wakati wa majaribu, walimwacha Mungu wakati wa dhoruba, walimwacha Mungu wakati wa changamoto. Leo nakuombea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, upate neema hii ya kuvuka na Mungu kwenye jaribu lako. Sema amen. Sema amen. Sasa wapendwa wangu, naomba niseme hivi kwamba maadamu umeokoka, umemwamini Yesu, hautavuka tambalale. Lazima yako mapito, ziko nyakati ngumu, yako majaribu, uko ukame, uko wakati wa kupita kwenye jangwa, lakini nao ushauri mmoja kwako, usimwache Yesu wakati wa kujaribiwa. Kwa nini nasema hivyo? Majaribu yote unayosikia, changamoto zote unazojua, sio mpya. Wako ambao walipitia, tena zinazidi hiyo jaribu unalopitia wewe, ambalo wakati mwingine ni la kukosa chakula mchana tu, moyoni mwako umemwacha Yesu, japo upo kanisani, lakini upo kimwili. Kwa sababu ya changamoto hiyo, moyoni umemwacha Yesu. Nataka nikwambie, majaribu haya tunayopitia sisi ni kama mtoto. Watu waliopitia majaribu mazito unaposoma kwenye Biblia, lakini waliendelea kusimama na Yesu, waliendelea kusimama na Mungu, hawakumkana Yesu. Sasa tunakwenda kusoma Biblia, tuna maandiko machache tu. Naomba tusoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 16 mstari ule wa 16 mpaka 31. Kumbuka nimesoma kichwa cha somo, usimuache Yesu wakati wa kujaribiwa. Ehe, twende mtumishi wa Mungu.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 na kuendelea.
Yes.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa wauguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Yes.
Akafuatana na Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru, kwa jina la Yesu Kristo mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makali, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari na desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe.
Walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakaamuru mlinzi wa gereza walinde sana. Naye akisha kutupa amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafula pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata msingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, na alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tu hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje, akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu na utaokoka pamoja na nyumba yako.
Ishi hapo hapo. Mshike jirani yako mwambie usimwache Yesu wakati wa kujaribiwa. Nisikilize. Tumesoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16 mstari wa 16 pale nadhani mpaka 31. Habari za watumishi wa Mungu maarufu sana Paulo na Sila walipata jaribu zito wakiwa kwenye huduma. Waliingia kwenye mji fulani, alikuwepo kijakazi mmoja ambaye alikuwa na pepo la uaguzi. Kwa lugha ambayo inaeleweka sasa ni mganga wa kienyeji, yaani yule mpiga ramli ambaye matajiri wengi walienda kujiuliza mambo yao, walienda kuagua, na Biblia inasema walikuwa wanapata faida nyingi sana kupitia yule kijakazi. Lakini kwa sababu Paulo alitambua kwamba yule alikuwa ni pepo mchafu alikuwa anamtesa yule kijakazi, akamtesa muda mrefu. Paulo akatumia mamlaka aliyonayo kwamba kwa jina la Yesu, hebu mtoke yule mtu. Yule pepo akaondoka. Alipoondoka kibao kikageuka. Paulo na Sila wakawa ni watuhumiwa, wameharibu chakula cha watu, wameharibu ulaji wa watu. Hapo ndipo jaribu lilipoanza la Paulo na Sila. Kumbuka hapo mwanzo walikuwa wanahubiri kuna amani tu, wanahubiri kuna amani, lakini tu walipokemea ile pepo likaondoka, ndipo kesi ilipoanzia na ndipo jaribu lilipoanza. Sema amen. Jamani, Yesu asifiwe sana. Wale watu wakaja wakachukia, wamefura kwa sababu yule mtu, ile roho imemtoka, hawezi kuwaonyesha mambo yao tena. Biblia inasema wakawakamata Paulo na Sila, wakaanza kuwakokota. Ukisoma anasema wakawavua nguo zote. Sina uhakika kama unapata image picha. Hebu fikiria kwa Mungu, jaribu lako hilo wewe ni dogo. Walivuliwa nguo, watu wazima, nguo wakavuliwa nguo, wakavuliwa nguo mbele ya watoto wadogo wanaona, kijiji kinashangilia, wamegeuka sinema, watumishi wa Mungu hawa. Sana jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Yesu asifiwe. Wakaanza kuwakokota, na Biblia imesema wakawapiga bakora, wakapiga miili yao, wanavuja damu watumishi wa Mungu wale. Sema amina. Hiyo haikutosha, wakapelekwa gerezani, wakawekwa chumba cha ndani, huku wamefungwa miguu, wamefungwa miguu. Ninashuhudia kuna mtu anaanza kupokea point hii kwa namna ya ajabu sana. Ukielewa hii utaanza kuona jaribu lako ni dogo hilo. Jaribu lako la kukaa kikundi watu wanakusema hicho, yaani hili jaribu ungeliweza hivi. Sikiliza. Paulo na Sila wakiwa ndani ya gereza, ilikuwa imetosha kumwacha Yesu. Kama wewe ungepitia hilo kumwacha. Wanavuja damu, wako uchi, lakini Biblia yangu inaniambia panapo usiku wa manane Paulo na Sila wakaanza kumuomba Mungu wakiimba nyimbo za kumsifu, wakati wafungwa wengine wanasikiliza. Nisikilize mpendwa, ni wakati ambao unahitaji kufanya ibada hata kama liko jaribu la aina gani. Mwambie shetani, sitamwacha Yesu, nitaendelea na Yesu. Nami ninakuombea leo kwa jina la Yesu aliye hai, pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Haleluya! Paulo na Sila wakawa wanaimba, Baba ninakutukuza kwa kuwa u mwema.
Kuimba nalifurahia. Hawakufika tu wakasema Mungu huyu ametutesa. Kwa nini Mungu umeruhusu jaribu hili? Kwa nini umetutesa? Tumevuliwa maana ulikuwa huoni. Tumepigwa bakora, wewe unaona. Lakini nataka nikwambie, hawa watumishi wa Mungu walimjua Yesu sawasawa. Walijua kwamba Mungu atabaki ni Mungu wa mazingira yote. Upite kwenye changamoto, bado anabaki ni Mungu wako. Upite kwenye jaribu, bado ni Mungu wako. Wala usimuache Yesu. Haijalishi ni jaribu gani, haijalishi ni pito gani, wewe songa mbele na Bwana Yesu. Songa mbele na Yesu Kristo aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu. Mkutano wote hapa. Usimwache Yesu. Mimi sijui ni jaribu gani unapitia, sijui ni jaribu gani utapitia. Lakini tunapojifunza watumishi wa Mungu hawa Paulo na Sila waliopitia changamoto nzito ya kutandikwa bakora, ya kuvuliwa nguo, ya kufungwa mkatale ndani ya gereza, lakini bado wanaendelea kumsifia Mungu. Wanaendelea kumsifia Mungu. Wanaendelea kumsifia Mungu. Ile ilikuwa ni ibada ya kutosha sana. Wanamsifia Mungu. Swali, je, wewe ungeweza wewe? Umeacha vingapi? Umekwazika kidogo. Umeacha. Ukikosa kidogo chakula mchana, chai, uende kanisani. Hawa ndio watatuhukumu akina Paulo na Sila. Watatuhukumu hawa kwa sababu walisimama na Mungu pamoja na changamoto waliopitia, lakini kamwe hawakumwacha Yesu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usimwache Yesu katika jaribu lako. Ndio wakati wa kuchochea ibada. Kwenye jaribu lako ndipo wakati wa kumkomoa shetani, kwamba ulidhani nitamwacha Yesu, nataka nikwambie naendelea na wokovu, na shetani anasikia, na shetani atakukimbia. Anasema huyu mwanamke hapa mimi simuwezi, huyu ana Mungu wake na hawezi kumwacha Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Punga mkono namna hii kama mnanielewa. Punga mkono kama mnanielewa. Sasa ongeza chapu ya makofi kwa Yesu aliye mengi kabisa. Ongeza tena makofi mengi tena. Ongeza makofi na vigelegele. Wale jamaa pamoja na kutandikwa viboko, pamoja na kuvuja damu, pamoja na kuvuliwa nguo, Paulo na Sila wameingia gerezani. Wafungwa wengine wa shamba wanasikiliza, majitu yanaendelea kumsifia Mungu wao. Hayakuangalia ameruhusu apitie kwenye shida gani, hawakuangalia alikaa kando kidogo. Wao walikuwa na experience kwamba lolote litakalokuwa, lakini Yesu atabaki ni Yesu, Mungu atabaki ni Mungu. Tutamwabudu Mungu, iwe ni mchana, iwe ni usiku, iwe kwenye msiba, iwe kwenye kilio, lakini hatutaabudu Mungu mwingine, tutamwabudu Bwana. Ongeza makofi na vigelegele tena, ongeza makofi na vigelegele tena. Paulo na Sila hawakuacha ibada. Paulo na Sila walijua Mungu wao, walijua ukuu wa Mungu wao, walijua hiki ni cha mtoto, ziko baraka mbele yetu. Walimuelewa Bwana kwamba huku kupitishwa kwenye haya kuna baraka ziko mbele yetu. Sema amina kwa jina la Yesu. Usimwache Mungu. Najua kuna changamoto unapitia. Bwana asifiwe. Kuna changamoto unapitia, hiyo isikufanye ukamwacha Mungu. Simama, mwambie, iambie hiyo changamoto kwamba kamwe simwache Mungu wako. Peketa utakavyofanya, ni papasa utakavyoweza, lakini sitaacha ibada, sitaacha wokovu, nitaendelea kusimama na Mungu aliye hai. Sema amen. Kwa hiyo tunajifunza kwamba changamoto tunazopitia, tukimwacha Yesu hatumkomoi yoyote. Watu walisimama na Yesu pamoja na majaribu hayo. Watu walisimama na Yesu pamoja na mateso hayo. Watu walisimama na Yesu pamoja na kujaribiwa. Bwana asifiwe. Mtu mmoja maarufu kwenye Biblia mnamsoma, anaitwa Ayubu. Biblia imeanza mwanzo kabisa kwamba alikuwa ni mkamilifu kuliko watu wote wa nchi ya Usi. Hakuwa na dosari yoyote mbele za Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie hata wewe majaribu unayopitia haina maana una dhambi. Maana wewe ni wa thamani sana. Kwa maana adui anavizia. Na Mungu alivyo wa ajabu anajivunia wewe. Ameruhusu shetani aguse, ila sema namuona mtu wangu pale Msongola, wewe gusa tuone kama ataniacha. Jipige makofi mwenyewe. Ongeza makofi tena na vigelegele mwenyewe. Sema amen. Sema amen. Unajua kwa wengine akipitia mazito, shetani Hujasamehewa bado. Nataka nikwambie huo ni uongo wa shetani. Wewe umesamehewa na unakwenda mbinguni kwa jina la Yesu. Umesamehewa na unaenda mbinguni kwa jina la Yesu. Huo ni ujanja wa ibilisi kudanganya. Come on, sema amen. Ayubu alipitishwa kwenye kipigo, kwenye teso. Amefiwa mifugo yote, amefiwa watoto wote. Hiyo haitoshi, mwili wake ukapigwa na majipu kutoka uwayo mguu mpaka kwenye utosi wa kichwa. Anajikuna. Marafiki zake akina Elifazi Mtemani wakafika hapo wakamdhihaki kama ulivyodhihakiwa wewe. Wamekwambia uonekane kwenye ibada kwa sababu kwamba hayo yanayokupata ni kwa sababu umekuwa mvivu. Sema amen. Wakamdhihaki Ayubu. Ikafika hatua mpaka mke wake naye akamgeuka akasema, mume wangu sikuelewi, utaendelea kushikamana na huyo Mungu mpaka lini? Huyo Mungu aliyeua watoto, huyo Mungu aliyeua mifugo yote, huyo Mungu aliyekupa majipu na kuugusa. Lakini Biblia imesema, Ayubu akasema, wewe unanena kama vile mwanamke pumbavu anenavyo. Sisi tupate mema tu, nasi tusipate mabaya. Maandiko yanasema katika mambo yote Ayubu hakumnenea Mungu mambo ya upumbavu. Kwa nini? Hakumwacha Mungu na alivuka na Mungu. Na kuombea neema uvuke na Mungu kwenye hilo jaribu. Na kuombea neema ya Bwana uvuke na Mungu na hilo jaribu leo kwa jina la Yesu. Tikisa mkono wa jirani yako, mwambie vuka na hilo jaribu na Mungu. Mwambie usimwache Mungu na hilo jaribu. Mwambie usimwache Mungu na hilo jaribu. Ongeza tena, tika mkono wa jirani yako, mwambie usimwache Yesu na hilo jaribu. Mwambie usimwache Yesu na hilo jaribu. Mwambie usimwache Yesu. Mwambie usimwache Yesu. Makofi tena na vigelegele kwa Yesu. Makofi tena na vigelegele kwa Yesu. Piga Yesu tena makofi mengi. Maana yake yule mke wa Ayubu kwa lugha nyingine yeye alishakuwa amefanya nini? Alishakuwa amefanya nini? Amemwacha moyoni mwake. Na ndivyo wengi walokole wengi. Ndio maana tumeleta maombi ya uamsho ili kama kuna mahali ulifyatuka ukajitenga na Mungu, maombi haya yanakurejesha kwa jina la Yesu. Unarejea upya kwa jina la Yesu aliye hai. Upokee nguvu mpya kurejesha kwa jina la Yesu. Uanze kuwa moto kama mwanzo. Usiliangalie hilo jaribu linalokusumbua hilo. Wako waliojaribiwa majaribu mazito, lakini waliendelea kusimama na Yesu. Wako waliopita kwenye giza nene, lakini hawakumwacha Yesu. Wewe changamoto ya kusema vibaya, ibada umeiacha. Changamoto ya kukosa chakula, ibada umeiacha. Changamoto ya mgongo kuuma malaria, ibada imekuacha. Nimefurahi na mwanangu Mama Melo amepata jaribu. Angekuwa mwingine angesema hapa hapa napata na sababu ya kulala nyumbani. Sema amina. Sema amina. Lakini mama wa watu anasema liwale na liwe, lazima nipatikane nyumbani mwa Mungu. Liwale na liwe, lazima nikaabudu leo. Bwana asifiwe. Wangekuwa watu wanaokuja kanisani kwa kupitiwa. Yaani Bwana usiponipitia siji. Hivi sasa amepata sababu? Yaani tayari. Lakini hilo jaribu halikumzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kweli, yani alikuwa kwenye maombi, umeza ujumbe wake mimi niliona saa 6 na sasa saa 7 kwa sababu nimaliza maombi yangu ya maombi, niangalia kidogo nikaona kuna ujumbe ule. Sema amina. Pale pale nikaanza maombi ya kumwombea. Nikaanza maombi kumwombea kwamba hiyo ni adui, ni vita ya maombi ya uamsho. Adui amekipata na ndio maana anawinda wanangu. Wewe shetani uliyoko hapa sikia, hawa wako kwenye mikono salama, wako kwenye mikono salama. Wangekuwa maeneo mengine wangepiga makofi na vigelegele. Wangekuwa kwingine wangepiga makofi na vigelegele. Wako kwenye mikono salama. Wako kwenye mikono. Maana uko chini kwa kule hapa. Nataka nikwambie uko kwenye mikono salama. Uko kwenye mikono salama. Ninakesha na kuombea, hakuna anayekuweza, hakuna anayegusa maisha yako mpaka kwenda mbinguni. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Ongeza makofi tena na vigelegele vingi. Ongeza makofi na vigelegele vingi tena kwa mfalme Yesu. Yaani nilipoona message nikasema hapa ndo mtaji penyewe. Hapa tunaanza kuzichapa kavukavu hapa hapa. Nikaanza kuomba maombi pale.
Nikagundua kwanza ilinisumbua, naomba ameandika message ile, baba anaomba maombi, naumwa sana. Sasa haikuelewa anaumwa nini. Nikajiuliza, nikamwambia mke wangu kwamba kuna message hapa imeingia, anaumwa. Na ikawa na utata kidogo, anaumwa nini? Sasa mbona tumeagana amani kabisa kanisani? Tumeagana ameumwa nini? Ndio maana saa 12 asubuhi nikawarukia hewani, nikapiga simu, mume wake akapokea. Anasema namshukuru sana, ametoka nje kule. Nikamwambia wow. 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 Ushindi wa Yesu aliye hai. Nikamwambia ushindi, shetani umeshindwa. Hautagusa hawa watu. Bwana amenikabidhi hawa watu, nihakikisha wanafika mbinguni. Bwana amenikabidhi hawa watu, nihakikisha wanalindwa na maombi. Bwana amenikabidhi hawa watu, nihakikisha wanamshinda shetani. Nikamwambia shetani umeshindwa, najua umetandikwa na maombi ya siku 21. Najua umetandikwa na maombi ya uamsho. Na leo tunasimama kwa ujasiri mbele za Mungu wetu ya kwamba Simba wa kabila la Yuda, Yesu wetu aliye hai, ametupa ushindi, ametupa ushindi. Pokea neema hiyo, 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 pokea neema hiyo. Sema amina, sema amina, sema amina. Leo sifundishi. Sema amina. Leo ni kichaa wa Injili. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu. Haupo kanisa hili bahati mbaya. Haupo kanisa hili bahati mbaya. Upo kwenye mikono salama. Nataka nikwambie, ukikaa hapa hautapotea. Milango ya mbinguni itakuwa ni ya kwako. Labda uamue mwenyewe kupotea. Hapa nataka nikwambie, hakuna atakayepotea hata mmoja hapa. Mtamuona Bwana aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe mno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele vingi tena. Makofi ni uhai tena. Nataka washindi wapige Yesu makofi. Usimwache Yesu. Usimwache Yesu. Usimwache Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwabudu Mungu katika mazingira yote. Wakati wa kujaribiwa, msifu Mungu. Unajua, ngoja nikwambie, kuna wakati unaweza ukashindwa kuomba, lakini una kinywa cha kusifu, una kinywa cha kuimba. Unaweza ukapitia kwenye changamoto, maombi kama yamekoma, anza kuimba, anza kuimba. Na ndio maana tunasema hivi, unapoomba Mungu yuko mbinguni anasikiliza maombi yako. Unaposifu na kuimba, Mungu huwa anashushwa na ile sifa yako, anashuka. Na ndio maana Paulo na Sila wakati wanaomba, wakati wanasifu, mbingu zilishuka kwa sababu ya sifa. Mbingu zilishuka kwa sababu ya sifa. Unaposifu Bwana, yuko Mungu anayeshuka. Unaposifu, Mungu anashuka. Unaposifu, Mungu anashuka. Sema amina. Hiyo ni siri ya ajabu, watu hawaijui. Acha kulialia. Haijalishi umepitia kwenye changamoto, wewe simama, anza kumsifu Mungu. Unamsifia Mungu kwamba wewe Mungu ni mwema. Biblia inasema kitabu kile cha Nyakati wa Pili sura ya 20 unasoma. Mtu mmoja anaitwa Yehoshafati, wasomaji wa Biblia wanajua. Alipata taarifa shambulio la mashariki kule. Alipata taarifa kwamba kuna maadui wanakuja kupambana nao. Haleluya. Biblia yangu imesema Yehoshafati alipopata zile taarifa, moyo wake uliogopa mno. Akaanza kuogopa, akaanza kutetemeka. Alichokumbuka kwamba tunaye Mungu anayeweza mambo yote. Akaenda mbele za Mungu, akaanza kumpamba Mungu, anamsifia Mungu. Wewe Mungu, si wewe uketie mahali pa juu palipoinuka sana. Wewe Mungu, si wewe ambaye mwenye nguvu, hakuna anayeweza kusimama kwa. Anamsifu nani? Yani Mungu anashuka anaposifiwa, anashuka anapotukuzwa. Akaanza kumsifia, anasema wewe ni Mungu, hakuna anayeweza kusimama kinyume juu yako. Zaidi sana kama vile Mungu anasema, angalia hao maadui wanaokuja, sisi hatujui tufanyeje, hatujui tufanyeje. Maana yake nini? Akili yao ilifika mwisho, ndipo Mungu anapoanza na kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, asifiwe Yesu. Jamani, asifiwe Yesu. Ukisoma vizuri pale, Biblia imesema Yehoshafati akaanza kumtafuta Mungu. Baadaye ukisoma akaandaa watu wa kumwimbia Mungu. Na Biblia imesema, nadhani mstari wa 23, Anasema walipoanza kusifu, Bwana akashuka, anayeokoa akashuka. Bwana akaokoa, akasema, akamwambia mtu mmoja anaitwa Hazaeli, anasema waambie wasiogope, vita si vyao bali ni vya mimi. Baada ya kumsifu Mungu. Maana yake nini? Yesu angeweza kuacha kwamba Mungu umeruhusu hao waje watupige huko wapi, wewe unatutelekeza. Lakini nataka nikwambie, pamoja na ile jaribu waliendelea kusimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Warumi, mtumishi wa Mungu Paulo anasema kitu gani? Mwambie jirani yako, kitu gani? Kitu gani kitakutenga na upendo wa Kristo? Paulo anasema ni kitu gani? Amekwisha kusoma Biblia, anasema kwa sasa nimekwisha tambua ya kwamba wala mauti wala adha wala uchi wala kukosa chakula havitatutenga na nini? Na upendo wa Kristo. Akaenda mbali akasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nipate watu wa makofi na vigelegele wanawake, nipate watu wa makofi mengi, nipate watu wa makofi mengi. Haleluya, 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 haleluya. Sema amen. Jaribu gani hilo? Jaribu gani? Lisemeshe tu hilo. Lina masikio linasikia. Hata kama utapungukiwa chakula, sema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama utapita kwenye magonjwa, na Mungu akishaona humuachi katika teso hilo, ataweka mlango wa kutokea. Hilo linakuandalia baraka, linakuandalia milango ya kubarikiwa. Mungu huwa yuko karibu sana tunapopitia kwenye changamoto. Sema amen. Niliwaambia kitu kimoja kwamba wale wakina mama wanajua jinsi wanavyowafundisha watoto kutembea, ile te te te. Hivi mama anakaa mbali na mtoto? Hakai mbali. Mtoto anatembea anamwangalia hivi, ehe, ehe, anaandaa hatua ya kwanza. Anakuwa kama amekata kando kidogo tu, kale mtoto kanatembea, kataka kuanguka na kadaka. Sema amen. Ndivyo Mungu alivyo kwa watu wake, hata kuacha ujifie mwenyewe. Yupo karibu na jaribu lako kuliko unavyofikiri. Hata kama wenye damu watakuacha, ninazo habari njema mchana wa leo kwamba Mungu wetu tunayemwabudu hajawahi kumwacha mtu ajifie mwenyewe. Anasimama na watu. Kama unadhani natania, ukikutana na Meshaki na Abednego watakwambia ile siku ile mfalme Nebukadneza alipotangaza hukumu ya kutisha, wakasema sikiliza mfalme, hatutakuabudu wewe wala sanamu yako. Sisi tumemthibitisha Mungu wetu, tutamwabudu yeye peke yake. Wale wambea wakapeleka taarifa kwamba kuna vijana wa Wayahudi hapa wamesema hata wakuabudu wewe. Yule jamaa alikasirika akasema, Meshaki na Abednego, ni kwa nini hamjatii amri yangu? Sasa nawapa onyo la mwisho ya kwamba msiposikia na watupa kwenye tanuru ya moto, na nitaona ni Mungu gani atakayewaokoa. Wale jamaa walokole walioshiba wakasema, mfalme uishi milele. Sisi tunayejua Mungu wetu tunayemtumikia aweze kutuokoa kwenye moto huu. Maandiko yanasema yule jamaa akiwa na hasira aliamuru askari wakamate wale vijana watatu, wakawakamata. Come on, sema ehe. Walipowakamata, walipowashika wale jamaa, kwa sababu wana imani na Mungu, wamemthibitisha Mungu, hawakuwa walokole wababaishaji kama leo. Huyu kwa waganga, kwa Mungu, kwa waganga, kwa Mungu. Wao walisimama na Mungu, wakapuuza amri ya rais kwamba hatukuabudu mo. Waliposhikwa na wanasema alikuwa anatupa mmoja mmoja, mko watatu anatupa mmoja, alafu wamefungwa na moto umekolea zaidi ya mara saba, wamefungwa na kamba, anatupa mmoja akitarajia hawa huko wanasema sirudii tena, sirudii, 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 nitaabudu, nitakuabudu tu. Hakuna. Anatupa mmoja, wale waliobaki msimamo wao huko pale pale. Anatupa wa pili, yule akani Yesu tena. Kwa hiyo kwao ile lilikuwa ni jaribu, wangeweza kumkana Mungu kwa sababu moto unatisha. Lakini nataka nikwambie wapendwa, Meshaki na Abednego pamoja na jaribu zito lile, bado walisema Mungu anastahili kuabudiwa. Wakatupwa kwenye moto wote. Kilichomshangaza Nebukadneza, wale askari wa kikosi cha mbele waliowashika Waliokufa pale pale hawajaguswa na moto. Hebu fikiria, harufu tu, harufu imewalamba, wamekufa. Je, walioingia ndani? Akaona watu wamepangana pale kama mahindi, wamekufa pale pale. Akaanza kuuliza. Alafu alipochunguza macho kwenye moto kule, akaona wale vijana watatu walikuwa wamefungwa na kamba, sio kamba hizi za nini? Kamba, wamefungwa hivi. Hakuna kujikuna, hakuna kufanyaje. Alipoangalia mbele pale, akaona wale vijana wamefunguliwa. Suruali ziko vile vile, nywele ziko vile vile, lakini cha kutisha, anamuona mtu mle ndani ana sura kama mwanadamu, yupo pale. Akauliza swali kwamba je, hatukutupa watu watatu? Wakasema ndio. Na inaonekana wale walikuwa wanasema ndio, wale waoga walikuwa wamekaa mita 200. Baadhi wengine wamekufa pale pale. Wakamwambia ndio. Anasema mimi mbona naona watu wanne na mmoja ni ana sura kama mwana wa miungu. Oh, Nebukadneza alichanganyikiwa. Akasema, jamani, nalitangazia taifa ya kwamba katika kuogopa watu waogope Mungu wa Meshaki na Abednego, kwa kuwa hakuna Mungu anayeokoa namna hii. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu kwenye madhabahu hii hapa leo. Huyo ndiye Mungu ambaye mchungaji Mpulule anamtumikia mahali hapa leo. Hata kama unapitia kwenye changamoto, hakuna kuacha wokovu. Tunasonga mbele mpaka mwisho. Hapo kwa wokovu kameruhusiwa pili kakupeleka kwenye baraka. Umenielewa? Kameruhusiwa tu, kuna baraka zinakuja. Wewe kaambie kwamba siache wokovu ngo, naendelea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ninaona kuna mtu anapokea uponyaji. Kuna mtu anajaribu, inawezekana hata leo umekuja tu kujaribu kanisani. Ngoja leo nijaribu leo. Nataka nikutie moyo mwanangu. Usisubutu kumwacha Yesu. Hujaanza wewe kujaribiwa. Hujaanza wewe kupitia magumu. Wako kwenye Biblia walipitia magumu, nisingewataja ni wengi, hatuna muda, lakini hawakumwacha Yesu. Jaribu wakati mwingine ni la kupata mume, jaribu lingine ni la kupata mtoto. Msubiri Bwana yupo. Wako watu waliochelewa kupata watoto, lakini Bwana aliwatokea. Bwana aliwatokea. Nenda kasome habari za Zakaria pamoja na mke wake Elizabeth. Walikaa miaka mingi hawana mtoto, lakini Biblia imesema mpaka wakati anatokewa alikuwa kwenye huduma anamtumikia Bwana, yupo kwenye zamu yake kama kuhani anamtumikia Bwana, na akiwa mle hekaluni, malaika kuambia maombi yako yamesikiwa. Alipata kutoa kidogo ya kwamba nitapataje, mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe. Nisikilize mpendwa, Mungu yupo kutoka kwako. Hilo jaribu lina mlango kutokea, hilo jaribu lina mlango kutokea, hilo jaribu lina mlango kutokea. Piga makofi na vigelegele vingi. Jaribu gani? Vijaribu gani hivi natukuna tu? Sisi ni wa mbinguni. Sisi ni majasusi wa mbinguni. Sisi tunaishi duniani lakini wenyeji wetu ni mbinguni. Kwa hiyo lolote, yaani ukitoka leo hii kajaribu kokote katakako kucha, kumbuka ibada hii. Kwamba umeshakwama leo, yaani maadamu Mungu amenilinda akanipeleka mchungaji akahubiri, wewe umeshindwa, unitoki ngo. Sema amen. Yaani leo najua mmesikia, mkitoka hapa kuna wengine shetani atawajaribu tu. Ataleta shida pengine wiki hii. Wewe kumbuka ibada hii. Na kuombea kwa jina la Yesu ibada hii isiondoke moyoni mwako. Na kuombea neema hii ibada iwe juu yako, makofi mengi. Na kuombea kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana uweke muhuri ibada hii iwe inazungumza popote utakapokanyaga, ili shetani akileta jaribu lolote unakumbuka ibada hii kwamba pamoja na kupitia kwenye changamoto, lakini Yesu atabaki ni Mungu wangu, sitamwacha Yesu kamwe. Makofi tena. Ndio namalizia hivyo. Niende kwenye uzinduzi. Simama hapo ulipo. Imeisha hiyo. Imeenda hiyo. Imeenda hiyo.